Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanasiasa na mwanamuziki nguli wa hip hop kutoka hapa nchini Tanzania. Huyu ni Profesa Jay. Majina yake kamili anajulikana kama Joseph Leonard Haule, lakini wengi wanamfahamu kama Profesa Jay, ila zamani alikuwa anatumia Nigga Jay. Amezaliwa Disemba 29 mwaka 1975. Ni Mtanzania, msanii wa muziki wa hip hop na vile vile mwanasiasa wa chama cha kisiasa cha Chadema. Nchini Tanzania anatazamika kama msanii aliyeweza kuwaleta wazee wasikilize muziki wa Bongo Flava, hasa kwa kibao alichofanya wakati yupo na kundi la Hard Blaster Crew Chemsha Bongo. Kundi hilo ni moja ya makundi yaliyofanya muziki hapo, ambapo hujulikana kama muziki wa kizazi kipya, kukubaliwa na sehemu kubwa ya Watanzania. Jay vile vile ni miongoni kati ya waanzilishi au wasanii wa awali kabisa katika muziki wa hip hop ya Tanzania. Profesa Jay alianza shughuli za muziki mnamo mwaka 1989 na alijiunga na kundi la Hard Blaster Crew HBC mwaka 1994. Mwaka 1995 Jay na HBC walishinda kuwa kundi bora la hip hop nchini Tanzania. Jay na HBC walitoa albamu ya kwanza iliyoitwa Funaga Kazi mwaka 2000. Albamu hiyo inaaminika kwamba ilileta mapinduzi makubwa sana katika muziki wa hip hop nchini Tanzania. Albamu hiyo yenye ujumbe mzito ina nyimbo kama Chemsha Bongo na Mamsapu, ambapo zilichangia kufanya muziki wa Bongo Flava kuwa wa kila rika na kupewa heshima. Kabla ya hapo muziki huo ulionekana kuwa ni muziki wa wahuni. Profesa Jay aliamua kuwa msanii binafsi mnamo mwaka 2001 na muda mfupi baada ya hapo alitoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Machozi, Jasho na Damu. Albamu hiyo ilivuma haraka sana na kumfanya apate tuzo ya kuwa mtunzi bora wa hip hop nchini Tanzania kwa wimbo wake wa Ndio Mzee kutoka kwenye albamu hiyo, ikifuatiwa na wimbo wa Piga Makofi na Bongo Dar es Salaam. Mwaka 2003 alitoa albamu yake ya pili iitwayo Mapinduzi Halisi, ambayo nayo ilishinda tuzo ya Kili Music Award kuwa albamu bora ya muziki wa hip hop nchini Tanzania kwa mwaka 2003. Albamu hii ilibeba nyimbo kama Zali la Mentali, Msinitenge na Promoter Anabib. Mwaka 2006 Januari alitoa albamu ya tatu iliyoitwa Joseph. Jina la albamu hii lilitokana na nyimbo iliyotoka mwanzo kabla ya albamu kutoka. Wimbo huu ulichaguliwa kuwa wimbo bora wa Bongo Flava kwenye BBC na Radio 1 Awards. Mpya imewahi kuteuliwa kuwa albamu bora ya hip hop, mtunzi bora wa nyimbo za hip hop na nyimbo bora ya hip hop ya mwaka kwenye Kili Music Award 2006, Nikusaidiaje, na baadaye Kisima Music Award, na Kenya ilikuwa nyimbo bora ya hip hop na video bora ya hip hop kutoka nchini Tanzania. Profesa Jay ni mwanamuziki ambaye ameshirikiana na wanamuziki wengi wa Bongo Flava ikiwemo Lady Jaydee, Bongo Dar es Salaam, Nimeamini, MC Babu Ayubu, Ndio Mzee, Kiuchila, Msinitenge, Inspector Haruni, Hakuna Noma, Simple X, Piga Makofi na Hakuna Noma, Jose Chameleone, Ndivyo Sivyo kutoka Uganda, Adil aka Hisabati, tunawakilisha na rapa msaidizi kwenye ziara kutoka Tanzania. Ukiachilia mbali na kuwa mwanamuziki, lakini Profesa Jay ni mwanasiasa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na alichaguliwa kuwa mbunge wa Mikumi kwa miaka 2015 hadi 2020. Katika safari yake ya maisha, Profesa Jay ameweza kupitia changamoto mbalimbali za maradhi ikiwemo kuumwa ugonjwa wa figo, ambapo Januari 2022 alianza kuumwa ugonjwa huo na kuwezwa kulazwa. Profesa Jay alihudumu kwenye ugonjwa huo kwa takriban siku 462 ikiwa sawa na mwaka mmoja na miezi mitatu. Aliumwa sana hali ya kufikia kuzoofika. Hii ilipelekea yeye kuweza kutobolewa koo ili kuweza kupumua, kulishwa kwa kutumia bomba. Familia yake na ndugu zake walijitoa hadharani na kueleza juu ya hali ya kiafya anayopitia star huyo na kuomba msaada wa matibabu. Familia hiyo ikiongozwa na mke wa Jay pamoja na mdogo wake Black Rhino walieleza kwamba wanahitaji msaada wa kuweza kupata matibabu ya mgonjwa huyo, kwani alihitajika kwenda nchini India ili kuweza kupata matibabu zaidi. Wasanii wengi na watu wengi walijitokeza kutoa msaada, kwani familia hiyo ilifika katika redio tofauti tofauti ili kuweza kutangaza kuhusiana na ugonjwa wa mwanamuziki huyo Profesa Jay. Watu maarufu na wasanii na viongozi mbalimbali kutoka Chadema na kutoka hapa nchini Tanzania, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, walitoa msaada yao kuweza kufanikisha kuweza kupata matibabu kutoka huko nchini India. Profesa Jay alifanikiwa kwenda kupelekwa India na kupata matibabu. Alirejea hapa nchini Tanzania akiwa na afya njema. Lakini Profesa Jay aliamua kuanzisha taasisi. Taasisi hiyo aliita Profesa Jay Foundation, ikiwa na lengo la kuwasaidia watu wote wanaougua magonjwa ya figo. Watu wengi walijitokeza kuweka ahadi katika taasisi hiyo ili kuweza kumsaidia Profesa Jay kwa kitu alichoamua kukifanya. Licha ya kuanzisha taasisi hiyo, Profesa Jay pia alitoa albamu yake ambayo ilielezea suala zima la ugonjwa wake tangu alipoanza kuumwa hadi sasa alivyo, na albamu hiyo inaitwa Nusu Peponi Nusu Kuzimu, ikiwa na nyimbo 4, Siku 462 aliyomshirikisha mwimbaji wa gospel Walter Chilambo, Calling aliyomshirikisha Alikiba, Hayakuhusu, Shemeji Shemeji aliyomshirikisha Ndela. Albamu hii ina mafunzo mengi sana, kwani Profesa Jay alieleza kuhusiana na ugonjwa wake tangu alipoanza kuumwa hadi sasa hali yake ilivyo. Katika wimbo huo aliyomshirikisha mwanamuziki wa Injili Walter Chilambo, Profesa Jay ameimba akieleza hatua kwa hatua ya ugonjwa wake hadi kulazwa kwenye wodi ya ugonjwa mahututi. Baadhi ya mistari katika wimbo huo yamesikika akiimba, nilipumua kwa mashine, hali ilikuwa mbaya, kila kona ya mwili niliwekewa mawaya, moyo wangu ulisimama, madaktari wakasema huwezi kufanya kazi tena. Mapafu yalijaa maji, figo zikawa mchanga, nilishindwa kupumua kabisa na kutangatanga. Nikaanza kufanya dialysis na kutolewa sumu mwilini. Nikawa napewa chakula kupitia puani, wakawa wanavuta uchafu kupitia mpira kinywani. Wakasema haisaidii, inabidi wanitoboe koo, sauti yangu ndio mtaji, na ndugu zangu wakasema no. Uchafu ukaongezeka, nikashindwa hadi kukohoa. Ndugu na madaktari walikubaliana kunitoboa. Amelapu Profesa Jay kwenye wimbo aloupa jina wa Siku 462. Profesa Jay ambaye kwa sasa hali yake imetangamaa vizuri, ni baba mwenye mtoto mmoja akiwa na mke wake. Na hiyo ndiyo historia ya mwanamuziki na mwanasiasa Profesa Jay. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.